Za asubuhi mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana uweze kufahamu habari ambazo zimeandikwa leo katika magazeti mawili, Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Tayari taarifa mbalimbali ambazo kimsingi unapaswa kuzifahamu zimekwisha kuandikwa katika magazeti ambayo yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni. Nianze na gazeti la HabariLeo. Habari kubwa kabisa leo ambayo imepamba gazeti hili ni ile ya mikakati kabambe kudhibiti corona. Serikali yafunga shule zote kwa siku 30, yazuia mikusanyiko pamoja na michezo yote. Ukurasa wa mbele umepambwa na habari hiyo, lakini pia ipo ya saba mbaroni kwa wizi wa mabilioni. Utawafahamu ukipata nakala ya gazeti hili. Na wahamiaji haramu sita wa Ethiopia wanaswa, lakini pia kaya 540 zazingirwa na maji huko Rufiji. Upande wa michezo, Ligi Kuu yapigwa stop, lakini pia Euro 2020 kuchezwa mwakani, na polisi wasimamisha pambano la soka, lakini pia Mobeto mbioni kuachia kazi mpya. Katika burudani hiyo ipo leo gazeti hili la HabariLeo. Upande wa gazeti la Daily News, kubwa mapambano makubwa dhidi ya corona, shule za fungwa, lakini pia serikali yafuatilia kwa karibu uwezekano wa maambukizi mapya, na CCM yasitisha mikutano yake. Katika ukurasa wa mbele leo gazeti la Daily News limepambwa na taarifa hizo. Upande wa michezo, serikali yasimamisha shughuli zote za michezo, na Ndayiragije ashangazwa na Mkude kuhepa kambi. Lakini pia maboresho katika timu ya cricket yamfurahisha kocha. Ni kwa ufupi tu nimekudonolea vichwa vya habari magazeti yote mawili, Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Mimi ni Brown Jonas, nikutakie siku njema, lakini usisahau miongozo mbalimbali ambayo inatolewa kwa ajili tu ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona. Asante.